Zinaanza zinazaliwa upya siasa za upinzani katika nchi yetu ya Zanzibar. Hii kupewa chama Lipumba haijakatisha upinzani katika visiwa vyetu, kwa sababu chama ni chama tu, huwezi kuwabadilisha watu nafsi zao. Chama tunaweza kuondoka tu. Chama ni sawa na gari tu. Gari ikishakuwa gari ina injini nzima, dereva madhubuti yupo, hawezi kuzuia isiende safari zake kwa sababu plate number. Kwa hiyo tunabadilisha gari hii, tunabadilisha plate number. Gari yetu ambayo tulikuwa tunaitumia tunatia rangi nyingine, inaendelea na safari zake. Plate number haiwezi kuzuia gari isiweze kuendelea na safari zake. Kwa hiyo bado tunasema kwamba upinzani katika visiwa hivi utaimarika zaidi na utakuwa na nguvu zaidi. Kwa sasa kusema kwamba Lipumba ndio anachukua kile chama, wala asifikirie kabisa kwamba yeye chama kile watu wote watamfuata kama vile ambavyo ndio mawazo yake, kwa sababu imani yake inaonekana kwamba yeye, kwa sababu watu wanakipenda sana chama cha CUF, ni kwamba hawawezi kuacha chama cha CUF akaingia katika chama kingine. Watu ni tofauti, ni tofauti kabisa. Kwa hiyo chama chetu ambacho tumeamua sasa hivi tutaingia sote ambao tulikuwa tuko Maalim Seif, tutarudi kwa chama chetu cha ACT ambacho katibu wetu mkuu amejiunga na sisi, tunakwenda huko huko kwa sasa, na tutamwachia na herufi zake tatu za CUF basi. Lakini hawezi hata siku moja kubakia pale na wanachama, sio rahisi hata kidogo kwa visiwa vyetu. Wananchi wa CUF tumeamua kwa makusudi kabisa kukiachia chama hicho na sasa kujiunga na chama kingine, na sisi wananchi wa Pemba sote tumeamua kwa pamoja kwamba sasa tunajiunga na chama cha ACT kama vile ambavyo alikuwa katibu mkuu wetu wa chama cha wananchi CUF alivyoamua kujiunga na chama cha ACT Wazalendo, na sisi tumekwenda huko huko kwa sababu tunasema alipo tupo. Zilivyo wakati tunakwenda pale, chama kile sasa hivi tayari kina uongozi wake. Kwa hiyo baadaye tutaangalia kama wakati wa uchaguzi tutaamua vipi mahali tuweze kumpa nafasi yote baada ya kukubaliana na wanachama chetu ambacho tumekwenda sasa hivi, na baadaye tutaona kwamba yeye kwa ni maamuzi ya chama, maamuzi wa viongozi na wanachama taamua kwamba Maalim Seif sasa hivi kwa hali ilivyo tunaweza tukampa nafasi yoyote ambayo tutaona kwamba inastahili kwa sasa.
Mahakama rufaa kwa muda wa miezi mitatu, kesi inakwenda mara hii moja. Ikifika wakati wa uchaguzi tungekwenda tukaburuzwa, hatimake ule uchaguzi usingekwenda chama ndani ya chama. Kwa hiyo maamuzi yaliyofanya na chama chetu sisi tunakuunga mkono, wala hakuna fikra kwamba Pemba watu wamesema kwamba wanabakia na chama cha CUF. Hakuna bwana. Sisi tunawaheshimu viongozi wetu, tunakipenda chama chetu bila matatizo yoyote, na wote watakaotuambia sisi tunakubaliana nayo. Kwa hiyo hili
Ya leo ametoka CUF kuelekea ACT Wazalendo. Kwa hivyo na sisi tumemuunga mkono moja kwa moja, filmia filmia, hakuna mjadala hapo kupoteza manake muda wetu. Kwa hivyo tukaona bora tuelekee huku ACT Wazalendo, basi tuondoshe ile migogoro ya nini.
Kuna.
Sisi tunamuunga mkono Maalim Seif filmia filmia, hakuna mjadala, hakuna mjadala kuhusu hilo kabisa. Na Mpemba wote ukimuuliza, basi hilo 100% twamuunga mkono kiongozi wetu sisi.